Na waziri wa michezo Salim Mvurya ametoa wito kwa viongozi nchini kukumbatia siasa za uwiano zenye ajenda yenye misingi ya maendeleo itakayoimarisha utoaji huduma kwa wananchi. Akizungumza eneo la Changamwe wakati wa utoaji wa shilingi milioni 43.2 za hazina ya NGCDF kwa ufadhili wa shule za sekondari, waziri huyo amewataka viongozi wote kuwekeza ili kufadhili miradi ya kimaendeleo. Aidha, Mvurya amewataka viongozi eneo hilo kuepuka siasa za utengano zinazofanya baadhi ya maendeleo eneo la Pwani kulemazwa.
Vile rais wetu na baba wote wana nia ya kuunganisha Kenya, mimi nawaomba tuwaunge mkono ili hii nchi isiwe ni nchi ya makabila, iwe ni nchi ya Wakenya.
Mimi nasema kama kiongozi wenu, mimi si mjinga na mimi sina tamaa ya kibinafsi. Mimi wakati wa Moi nilipewa 20 million ni wachane na IPK. Nikamwambia kaeni na hiyo pesa yenu. And that is why mpaka leo naheshimika. Kwa sababu gani? Si mtu wa kununuliwa. Ukiangalia hii maneno yote ya Ilunga Unuse ya wapi, kama ningekuwa kiongozi wa kutumiwa na watu wengine, watu wetu wangekuwa wametolewa kila mahali.
Lakini nimweleze baba yetu Raila, tunampenda, tunamwenzi, tuko na yeye, anatusaidia katika serikali. Lakini inapofika katika jambo la NGCDF, naona kidogo amepoteza network. Haiwezekani hawa wananchi wote walioko hapa wanasema NGCDF iendelee, lakini wewe unasema NGCDF isiendelee. Hapo kidogo naona unakosea wananchi na tunakupenda.
Lakini mimi nasema kama Mama Zamzam, kwa vile amechukua Hassan Ali Joho yuko ndani, kwa vile amechukua Mvurya yuko ndani, kwa vile amechukua mashetani anafanya kazi, mimi nasema Ruto tumwache.